Tusome Injili ya Mathayo sura yake ya 7:24, tushuke chini kidogo.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndio. Ndio.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ndio.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Ndio. Tumalizie Timotheo sura yake ya pili 19, sijui.
19.
Yes, Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 16 na 9. Yeah.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Ndio. Ndio. Amen. Asante.
Haleluya.
Ni jambo shaka tuganire maze ku mutima wanje.
Hili ndilo neno nataka tuzungumze, Mungu ameweka kwenye moyo wangu.
Reka ndahereza aho twatanguriye,
Acha nitamalizia pale tulikoanzia.
ariko ntangurire mu butumwa bwiza bwa Matayo.
Lakini nataka kuanzia katika Injili ya Mathayo.
Abana ba Sunday School iri jambo bariciyeho ku munsi w'Imana.
Watoto wa Sunday School walizungumzia neno hili Jumapili.
Havuze ku murongo w'inivuga ngo musabe muzohabwa, murondere muzoronka, mukomange muzakingurirwa.
Walisema mstari unasema ombeni mtapewa.
Ariko Yesu akaduhagare ku murongo wa 24.
Lakini mimi nataka tuangalie mstari wa 24.
Mu Kirundi kirafise ingene gitaka topic y'umutwe w'amajambo.
Kirundi kina jinsi huwa kinapana neno au kichwa cha neno.
Umutwe w'amajambo havuga ngo kumva no gukora.
Kichwa cha neno kinasema kusikia na kutenda.
Haca havugamwo abantu babiri buryo butandukanye.
Kisha inazungumzia watu wawili tofauti.
Aya n'amajambo Yesu ubwe yareka yivugira.
Haya ni maneno ambayo Yesu alizungumza.
Aravuga ngo umuntu wese yumva ijambo ryanje hama ntarikore,
Akasema mtu yeyote atakayesikia neno langu
hama ntarikore, ameze nk'umuntu w'imburabwenge
kisha asitende ni kama mtu ambaye hana akili
yubatse inzu yiwe ku mucanga.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ariko yongera avuga n'uwundi muntu w'umunyabwenge
Kisha akazungumzia mtu mwingine mwenye akili aliyesikia neno
yumvise ijambo arangije agenda akora icyo ijambo rimubwira,
kisha akaenda kufanya kile ambacho neno limemwagiza.
agereranywa n'umuntu yubatswe inzu ku rutare.
Anapimanishwa na mtu aliyejenga kwenye mwamba.
Twese turabizi umuntu ariko arubaka inzu
Si wote tunajua tu mtu anapojenga nyumba huwa anajiandaa.
aritegura. Nuvyuka mu gitondo ngo ugiye kubaka inzu,
Huwa huamki tu na kusema naenda kujenga.
hari procedure bifata.
Kuna mkakati nachukua.
Hari kubanza kugura ikibanza, hanyuma ukarondera amafaranga, hanyuma ukarondera aba engineer babishoboye kugira ngo bikunde inzu yawe igire igihagarariro cyiza.
Kuna kununua kiwanja, kisha unatafuta hela, unatafuta mainjinia wanaoweza ili nyumba yako iweze kusimama vizuri.
Kandi n'amazu yubakwa aratandukanye,
Tena na nyumba zinazojengwa huwa zina utofauti.
no mu buryo bw'impwemu niko bimeze.
Hata katika ulimwengu wa roho ni hivyo.
Uko mubona amazu twubaka mu buryo biratandukanye,
Jinsi mnaona nyumba zinajengwa tofauti, hata ulimwengu wa roho tuko hivyo.
no mu mpwemu niko tumeze. Iyo umuntu agiye kubaka etaje n'umuntu agiye kubaka inzu isanzwe, aba bantu ntibitegura cyo kimwe.
Tunapokwenda kujenga gorofa au mtu anajenga nyumba ya chini, hao watu hawajiandai mamoja.
Umuntu yubaka etaje abanza kurondera fondasiyo nziza, kandi fondasiyo ya kure cyane mu kuzimu.
Anayejenga gorofa huwa anatafuta msingi mzuri, tena msingi wa mbali sana, anachimba sana.
Natwe biradusaba nk'abakozi b'Imana, biradusaba nk'abakristo twamenye Imana, ko tugira urufatiro ruzima ari we Kristo.
Nasi natuomba kama watumishi wa Mungu, kama Wakristo waliomjua Mungu, tuwe na nguzo ikiwa yeye ndiye Kristo.
Uru rufatiro ruzima ndiko ndavuga ni iki?
Huyu ninayezungumzia nguzo ni nini?
Ni byinshi cyane, ariko hari ibintu bitatu bikomeye.
Ni mengi sana, lakini kuna mambo matatu magumu.
Icya mbere ni ukugira ijambo ry'Imana muri wewe.
Ya kwanza ni kuwa na neno la Mungu ndani yako.
Umukristo yubatswe mu buryo Bw'impwemu
Mkristo katika ulimwengu wa roho
akwiye kubaho yuzuye ijambo ry'Imana muri we.
anatakiwa kuishi akiwa na neno la Mungu ndani yake.
Zaburi 119 umurongo wa 11,
Zaburi 119 mstari wa 14,
Dawidi yavuze ngo nabitse ijambo mu mutima wanje
Daudi akasema nimeweka neno ndani yangu ili nisiweze kutenda dhambi.
kugira ngo noye kugucumurako. Impamvu abakristo benshi tugenda tuva mu buntu bw'Imana,
Kinachosababisha Wakristo wengi tumwache Mungu,
abandi tukamana ibitsitaza by'aha n'aha,
wengine tunakutana na vikwazo vya hapa na pale,
bigatuma bidukura mu buryo bw'impwemu,
inatutoa katika ulimwengu wa roho, ni kwa sababu hatujajenga kwenye neno la Mungu.
ni kubera tutubatse mu ijambo ry'Imana. Bamwe twubakiye ku barongozi bacu,
Wengi tunajengea kwa viongozi wetu, wengine tunajenga kwa nabii,
abandi twubakiye ku baprofete, abandi twubakiye ku bintu bitandukanye twizeye.
wengine tunajengea kwa watu, kwa vitu tofauti.
Ariko umuntu ashaka kuzoja mu bwami bw'ijuru
Lakini anayetaka kwenda mbinguni ajenge kwa Kristo peke yake na ajenge ndani ya neno la Mungu.
yubakwe kuri Kristo bwiwe, kandi yubakwe mu ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 15 umurongo w'7, hari ijambo ry'Imana rivuga ngo amajambo yanje niyaba muri mwebwe, niyaba muri mwebwe,
Yohana 15 mstari wa 7, neno la Mungu linasema maneno yangu yakiwa ndani yenu, nanyi mkawa ndani yangu,
nanje mukaba muri je, musabe ico mushaka cyose kizobabera kuno.
muombe mnachotaka chote kitakuwa hivyo.
Kugira ngo twubakwe mu buryo bw'impwemu
Ili tuweze kujengeka katika ulimwengu wa roho,
birasaba ko tugendana ijambo ry'Imana.
inatakiwa tutembee na neno la Mungu.
Iyo mvuze kugendana ijambo ry'Imana, si uko turyandika cyane mu ma agenda,
Kutembea na neno la Mungu sio kuandika sana ndani ya madaftari, sio kutembea na Biblia 50 eti tuyabebe mkononi tukitembea.
si uko duhitana amabibiriya 50 ngo tuyatware mu ntoki dutembera. Iyo tuvuga kugendana ijambo, ni ugufata iri jambo rigaragara nk'inyuguti,
Tukisema kutembea na neno ni kuchukua hili neno ambalo linaonekana kama miandiko,
afu tukarigira ubuzima muri twe.
tunalihamisha linakuwa ni uzima ndani yetu.
Ico gihe n'umukristo agendana ijambo rero.
Huyo ndiye Mkristo anayetembea na neno.
Rero umuntu wese yumvira ijambo ry'Imana
Mtu yeyote anayelisikia neno la Mungu ni kama mtu mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
ameze nk'umuntu w'umunyabwenge yubatse inzu yiwe ku rutare. Inyuma gatoya haza uwundi muntu nawe yumvise ijambo, ariko n'imburabwenge.
Nyuma pakaja mtu mwingine, naye alisikia neno, lakini alikuwa hana akili.
Hamwe uyu muntu yigana umuntu yumvise ijambo w'umunyabwenge.
Huyu akaiga mtu aliyesikia neno mwenye akili yake.
Umunyabwenge arasohoka arubaka,
Mwenye akili akaenda kujenga,
n'imburabwenge nayo irasohoka irubaka, kandi bose byagaragara ari amazu,
na yule ambaye hana akili akaenda kujenga. Tena wote ilionekana kuwa ni nyumba,
amarangi barayasiga, amabati bayashirako, byose bigenda neza.
rangi wakapaka, bati wakaweka, kila kitu kikawa vyema.
Umunyabwenge araryama avuga ngo inzu yanje yubatse ku rutare.
Mwenye akili akalala akisema nyumba yangu nimejenga kwenye mwamba.
Uyu nawe atagira ubwenge na wenyene, nawe nyene yumva ko yubatse inzu yiwe, nawe nyene araryama afise ivyizigiro, avuga ati nanje ndi mu nzu nta kibazo, urya nta bwoba nteye kuko nanje ndi mu nzu.
Na huyu ambaye hana akili akasema na yeye amejenga nyumba, na yeye akalala akiamini, na mimi niko ndani ya nyumba, hamna shida. Yule hanitii woga ama hofu.
Ariko igipima munzane, igipima uyu munzane wabaye ibintu bibiri.
Lakini mzani ukaja. Huu mzani ulikuja ni mambo mawili.
Icya mbere, haje umuyaga mwinshi, haza n'imvura nyinshi y'inkukura irimo imivo myinshi cyane,
Pakaja upepo mwingi, pakaja na mvua nyingi sana, ilikuwa na maji mengi sana.
byose bitumbera kuri za nzu.
Hayo maji yote yalikuja kufuata zile nyumba.
Kubera wa munyabwenge yumvise ijambo agashiramo fondasiyo nziza, Bibiliya ivuze ngo inkukura iraza, araza kubita kuri ya nzu,
Yule mwenye akili aliyesikia neno akaweka msingi mzuri. Biblia inasema mafuriko yakaja, mafuriko yakaipiga ile nyumba, upepo mwingi ukaja ukapiga ile nyumba, ile nyumba ikabaki imara.
umuyaga mwinshi uraza ukubita kuri ya nzu, ariko ya nzu iguma ihagaze. Iyi nzu iguma imeze neza, nta kibazo yigeze ihura nacyo, kubera mwene cyo yariyubatse ku rutare.
Hii nyumba ikabaki imara, haikupata shida, kwa sababu mwenye nyumba ile alikuwa amejenga kwenye mwamba.
Nagira mbabwire abakristo, ibipima agakiza birahari.
Nataka kuambia Wakristo, kinachopima wokovu kipo, ni vita, maneno, ni njaa, ni shida tofauti.
Ni intambara, n'amajambo, n'inzara, n'ibibazo bitandukanye. Abaroma 8 umurongo wa 35, hari ijambo rivuga ngo ni iki cyo dutandukanya n'urukundo rw'Imana?
Warumi 8 mstari wa 35, neno linasema ni kitu gani kitatuachanisha, kitatutofautisha na upendo wa Mungu?
Icya mbere ni inzara n'uruhamo.
Ni ya kwanza ni njaa, Ni kukataliwa.
Kukataliwa. Ni ukwangwa n'abantu, ni ukwangwa n'umugabo n'umugore, n'inzara.
Ni kukataliwa na watu, ni kukataliwa na mume au mke, ni njaa.
Aravuga ngo muri ibyo byose,
Neno linasema katika hayo yote, Paulo akasema katika yote hayo hakuna hata kitu kimoja kitaniachanisha na upendo wa Mungu.
Paulo aravuga ngo muri ibyo byose byoza, nta na kimwe contandukanya n'urukundo rw'Imana. Agera ku rwego avuga ngo niyo yoba ari umumarayika avuye mu ijuru,
Akasema hata akiwa malaika kutoka mbinguni hawezi kuniachanisha na upendo wa Mungu.
ntashobora kuntandukanya n'urukundo rw'Imana. Kubera Paulo yari yubatswe ku rutare, yari yarahuye na Kristo, ntabwo yari yahuye na Yesu Yusito,
Kwa sababu Paulo alikuwa amejenga juu ya mwamba, alikuwa amekutana na Kristo. Hakukutana na Yesu Yusto, hakukutana na Yesu Asumani, hakukutana na Yesu aliyeoa,
ntabwo yahuye na Yesu Asumani, ntabwo yahuye na Yesu yarongoye, ntabwo yahuye n'abandi ba Yesu batagira ubuzima.
hakukutana na Yesu ambaye hawana uzima.
Yari yariyumviye Yesu ubwiwe Kristo, yari yaramuhamagaye amwubaka ku rutare.
Alikutana na Yesu Kristo, alikuwa amemwita akamjenga juu ya mwamba.
Nagira mubwire ngo nawe niwubakwa ku rutare, ibikugerageza ntibizogukora mu buntu bw'Imana.
Nataka nikwambie, ukijengwa juu ya mwamba, vinavyokujaribu havitakutoa katika uwepo wa Mungu.
Kuza bitegerezwa kuza.
Kuja vinatakiwa kuwepo.
Umuntu wese ari yubatswe ku rutare, umuntu wese ari muri Kristo Yesu, ibigeragezo kuza ni lazima, ariko kubitsinda ni ijambo.
Kila mtu aliyejengwa juu ya mwamba, yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, majaribu kuja ni lazima, lakini kushinda ni neno.
Namba utarubakwa ku rutare bizogora kutsinda,
Kama hujajenga juu ya mwamba itakusumbua,
kuko ijambo ry'Imana muri Yesaya riravuga ngo ibigeragezo ntibizobura kuza, ariko haragowe umuntu abizana.
kwa sababu neno ndani ya Isaya linasema majaribu hayatashindwa kuja, lakini yule anayeleta atapata shida.
Yesu nawe aravuga ngo ibibaye ku giti kibisi, ibibaye ku giti kibisi,
Yesu akasema vilivyotokea kwenye mti wa
mu giti kibisi sinzi ingene
kwenye mti mbichi.
bizogenda gute bigeze ku giti cumye?
Aha, yaliyotokea kwenye mti mbichi itakuwaje yakitokea kwenye mti uliokauka?
Rero jewe nawe tugaragara nk'ibiti byumye,
Mimi na wewe tunaonekana kama miti iliyokauka, lakini tukiwa na neno tutakuwa tumejenga juu ya mwamba, tutakuwa kama mti mbichi.
ariko dufise ijambo tukaba twubatswe ku rutare, dusanga natwe tumeze nk'igiti kibisi. Niyo wopfa kugicana nticyaka, niyo cyota mu ntambara ntacyo bitwaye.
Hata ukiwasha moto hailiwaki, hata pakiwa vita piti.
Rero mbifurije kubakwa ku rutare arirwo Kristo.
Ninawaombea mjenge juu ya mwamba ndiye Kristo.
Bwana wa Bethany, tujengwe kwenye msingi bora ndo Kristo.
Tujenge kwenye msingi bora ndiye Kristo.
Ibigeragezo tubirengere,
Matatizo ya majaribu tuyapite, maneno tu, yale yote ambayo yanatoka katika uwepo wa Mungu yetu,
amajambo tuyarengere, ibidukura mu buntu bw'Imana tubirengere. Tujye tumenya ngo inyuma y'ubuno buzima hari ubundi buzima.
tujue ya kwamba kisha maisha yako na maisha mengine.
Haleluya, haleluya. Rero kubakwa ku rutare, icya mbere ni kugira ijambo ry'Imana, icya kabiri ni amasengesho, hamwe no kugira ijambo
Kujengwa juu ya mwamba ni neno la Mungu, ni maombi. Hata kuwa na neno,
ariko twuzure amasengesho.
tujawe na maombi.
Kristo ubwiwe yari ijambo, ariko buri mugoroba yamaduga ku musozi gusenga.
Kristo mwenyewe alikuwa ni neno, lakini kila jioni alikuwa anapanda mlima kuomba.
Ku murango yirirwa arakora ibitangaza,
Mchana alikuwa akitenda miujiza,
avuga ubutumwa bwiza muri misiyo yamuzanye,
akihubiri habari njema katika misheni yake, akisema ya kwamba wakati wa Mungu umefika,
avuga ngo igihe cy'Imana cyarageze, abohora ababoshwe mu buryo no mu bundi, ariko ku mugoroba yacaja ku musozi gusenga.
akifungua waliofungwa, lakini jioni anapanda mlima kuomba.
Akandi yari Imana 100%, kandi yari umuntu 100%.
Tena alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%.
Ariko nagira nkubwire ngo namba ubaye mu buzima bwo mu rushengero,
Nataka nikwambie, kama unaishi maisha ya kanisani, uwe na neno,
ugira ijambo ariko ugira n'icyumba bita amasengesho.
pia uwe na chumba kinachoitwa maombi.
Ibi bintu bibiri iyo bigendanye, umukristo arakomera mu mpwemu, nta kimunyiganyiza, nta kimukura mu masezerano.
Hivi vitu viwili vikitembea pamoja, Mkristo huwa anakuwa nguvu katika, hakuna kinachomtingisha, hakuna ambacho kinamtoa katika ahadi.
Abaheburayo 10 umurongo, Abaheburayo 10 36 kugeza 39, ijambo ry'Imana rivuga ngo twihangane,
Waebrania 10, Waebrania 10 36 39, neno linasema tuwe
tuvumilie wala tuwe na subira, twihangane, nitwamara kwihangana dukore ibishimwa n'Imana, tubone guhabwa ibyasezeranywe.
tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu. Tukishavumilia tutende yanayompendeza Mungu, kisha tupewe yale tuliyoahidiwa.
Ngo ariko umuntu niyo njorora,
Lakini mtu Akijitoa,
niyonjorora, akabivamwo ata mpamvu, akava mu rusengero ata mpamvu, akava mu gikorwa c'Imana ata mpamvu.
akavitoka bila sababu, akatoka ndani ya kanisa bila sababu, akaacha kazi ya Mungu bila sababu.
Bibiliya ivuga ngo ntazobura kumaramara,
Biblia inasema hautakosa kuaibika, lakini mtakatifu wa Mungu ataishi kwa kuamini.
ngo ariko umukiranutsi w'Imana wewe azobeshwaho no kwizera. Mika 2, muri Mika 2 guhera ku murongo wa 20 kumanuka, hari ijambo ry'Imana rivuga ngo nubwo imbuto zitokwama,
Mika 2 mstari wa 20 kuendelea. Neno linasema hata kama mbegu zisipoota, hata shamba zetu zisipoota, hata mitungi yetu isiwe na vino,
nubwo imirima yacu itokwama, nubwo amato yacu atobamo vino, nta kibuza ko twishimira umwami wacu Yesu.
hakuna kitakachosababisha tusimfurahie Yesu
Twubakwe ku rutare ruzima ari we Kristo.
ambaye amejengwa kwenye mwamba mzima ndiye Kristo.
Ijambo ryatubwiye uwundi muntu w'imburabwenge.
Neno lilituambia mtu ambaye hana akili.
Inyuma y'uyu muntu yubatswe ku rutare,
Kisha huyu mtu aliyejenga juu ya mwamba, tuliona jinsi alijenga nyumba yake, lakini yule aliyeiga, yule ambaye aliitwa kwamba hana akili.
twabonye ingene yakomeje inzu yiwe ihagaze. Ariko wa wundi yiganye, wa wundi yiswe imburabwenge. Dufise abakristo benshi mu rusengero baza ari uguheza umugenzo.
Tuna Wakristo wengi ndani ya kanisa ambao wanakuja kujaza tu.
Ni kuwa gatatu turaja gusenga, ni kuwa gatanu turaja mu isengesho, ni kuwa Mungu turaja gusenga, kuwa gatandatu turasenga.
Jumatano tukaombe, Ijumaa twende kanisani, Jumapili twende tuombe, Jumamosi tunaomba.
Ivyo bintu ugasanga n'umugenzo ariko nta buzima birimwo.
Unaona kwamba ni desturi, lakini hakuna uzima.
Uyu muntu agereranywa n'umuntu w'imburabwenge.
Huyu mtu ni kama mtu hana akili.
Uyu muntu y'intambara zije ku buzima bwiwe,
Huyu mtu anapokutana na vita,
cyangwa abonye ibitameze neza mu rusengero,
akiona kuna vitu si vizuri ndani ya kanisa, ile nyumba huwa inabomoka katika ulimwengu wa roho.
ya nzu yiwe irasambuka uburyo bwo mw'impwemu. Kubera iki? Nta fondasiyo afise.
Kwa sababu gani? Hauna msingi.
Agereranywa n'imburabwenge.
Unafananishwa na mtu hana akili.
Ababetani bifurije kubakwa ku rutare,
Wabetania, ninawatakia kujenga juu ya mwamba.
kandi bifurije kugira ubwenge.
Ninawaombea kuwa na akili.
Usomye ubutumwa bwiza bwa Luka
Ukisoma Luka 2:52,
2:52, ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko uwo mwana arakura,
neno la Mungu linasema kisha mtoto huyu yule akakua,
agwiza inkomezi,
akawa na nguvu,
akura ashimwa n'Imana n'abantu,
akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, akiwa amejaa akili za Mungu.
yuzuye ubwenge bw'Imana. Ubu yari ariko aravugwa ni Kristo.
Huyu aliyekuwa anazungumziwa ni Kristo.
Kristo ubwiwe arakura, akura ashimwa n'Imana n'abantu,
Kristo akakua, akapendeza Mungu na watu.
yuzuye ubwenge bw'Imana.
Alikuwa amejaa akili ya Mungu.
Icoma abakristo muri Betani tugakura tugashimwa n'Imana n'abantu, tukagira ubwenge bw'Imana, tukamenya gutandukanya iby'imburakimazi n'iby'ikimazi,
Wakunipa Wakristo wa Betania, tukue tukipendeza Mungu na watu, tuwe na akili ya Mungu, tujue kutofautisha yaliyo mema na yasiyo mema, tukajenga juu ya mwamba.
tukamenya kubakwa ku rutare, kandi tukamenya ko inyuma y'ibyo ibitugerageza bitazoreka kuza.
Tena tukajua ya kwamba baada ya haya majaribu hayatakosa kuja.
Ariko mbega n'ibyoza, mbega bizodusenya,
Hata vikija vitatubomoa.
mbega bizoreka kugusenya mu mwanya wayo
Vitakosaje kukubomoa?
mu gihe wubatswe ku rutare.
Kama ukijenga kwenye mwamba vitakubomoaje?
Haleluya. Kababwira amagambo akomeye, mwihangane. Haleluya, haleluya. Twasomye irindi jambo ndangize.
Tulisoma neno lingine ili tumalize.
Ijambo ryavuze ngo nimba warariye kuri Kristo, ni Petero wa mbere igice cya 2.
Petro wa kwanza sura ya 2.
Namba warariye kuri Kristo ukamwumviriza,
Ikiwa umemuonja Kristo ukamsikiliza, ukasikia vile anavyotenda vyema, eti ni mumsogelee.
ukumva ingene agira neza, ngo nimumwegere, niwe buye ryagawe n'abubatsi,
Oh, ndilo jiwe ambalo lilikataliwa na wajenzi, lakini kwa Mungu lilichaguliwa.
ariko ku Mana ryaratoranijwe, ngo riri n'iry'igiciro kinini.
Ni jiwe la thamani.
Ijambo ryacu rivuga ngo twubakwe nk'inzu zo mu buryo bwo mu mpwemu.
Neno linasema tujengwe kama nyumba za ulimwengu wa roho.
Ndashaka abakristo muri Betani twubakwe mu buryo bw'impwemu,
Naomba Wakristo wa Betania tujengwe katika ulimwengu wa roho.
twubakwe n'urufatiro ruzima ari we Kristo.
Tujengwe kwenye mwamba mzima na ndiye Kristo.
Usomye icete ca mbere cy'Abikorinto ibice 10
Wakorinto wa kwanza sura ya 10
guhera ku murongo wa 3 menga, hari ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu wese yiyubara ingene yubakwa kuri urwo rutare,
mstari wa 3, neno linasema kila mtu anyenyekee au atafute jinsi ya kujenga kwenye mwamba huo,
kubera yuko igikorwa cyose kizoserukwa canke kizopimwa.
kwa sababu matendo yote yataonekana.
Abubaka ku bwatsi bazoserurwa,
Waliojenga kwenye majani,
abubaka mu Shaka,
Waliojenga sehemu hapaeleweki,
ariko n'abubatswe ku rutare nabo bazoseruka.
lakini hata waliojenga juu ya mwamba wataonekana.
Rero ngo twubakwe nk'abantu mu buryo bw'ifeza, mu buryo bw'inzahabu.
Sasa tujenge kama watu wanaojenga kama dhahabu.
Izahabu ica mu muriro igasohoka ifise ubwiza.
Dhahabu huwa inapita ndani ya moto, ikitoka inang'aa.
Abakristo ba Betani mumere nk'inzahabu mu buryo bw'impwemu.
Watu wa Bethania tuwe kama dhahabu katika ulimwengu wa roho.
Namba twarariye kuri Kristo, namba twarakijijwe,
Kama tulimonja Kristo au kama tumeokoka, tumsogelee Mungu wetu, tumsogelee Kristo wetu, kwa sababu hawezi kutuacha.
twegere Imana yacu, twegere Kristo wacu. N'umwizigirwa ntazoduheba, n'umwizigirwa ntazoduhemukira.
Ni mwaminifu, hawezi kututupa.
Rendez-vous yaduhaye niyo mu ijuru.
Alitupa appointment ya mbinguni.
Rendez-vous ya mbere yaduhaye niyo mu ijuru.
Appointment ya kwanza alitupa ni ya mbinguni.
Ubutumwa bwiza bwa Yohana 14 niko Yesu yavuze ngo ngiye kwa Data kubategurira hanyu, nzogaruka kubajana.
Yohana 14 ndipo ndivyo Yesu alisema. Alisema ninaenda kwa Baba kuandalia mahali, nitarudi kuwachukua.
Rendez-vous dufise niyo kuja mu ijuru, kandi abantu bazojayo n'abantu bubatswe mu buryo bw'impwemu, n'abantu bubatswe ku rutare batanyeganyizwa n'ivyo ari byo byose.
Appointment tuliyo nayo ni ya mbinguni. Watu watakao kwenda mbinguni ni wale waliojenga kwenye mwamba, waliojenga kwenye mwamba ambao hawatingishwi na chochote.
Twasomye icete ca Timoteyo cya kabiri igice cya kabiri
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19.
umurongo wa 19, hari ijambo ryavuze ngo urufatiro rw'Imana yacu ruracyariho.
Neno linasema urufatiro sekwa, msingi wa Mungu wetu bado upo
Musingi ni ukuri kw'Imana, urufatiro rw'Imana rurahari.
kabisa, bado upo msingi.
Urufatiro rwa Pombe Magufuli rwaravuyeho,
Msingi wa Magufuli uliondolewa,
uru rufatiro rwa Marie Nyerere rwaragiye,
msingi wa Nyerere uliondoka,
urufatiro rwa perezida wacu barondeye independence ba Rwagasore baragiye,
msingi wa kina Rwagasore Burundi uliondoka, lakini msingi wa Mungu wetu bado uko hai, ni Kristo Yesu.
ariko urufatiro rw'Imana yacu ruracyariho. Ni Kristo, ni Kristo. Inyuma yo kubaho rwanditseho amajambo,
Sio kuwepo tu, bali kuna maneno yameandikwa, kuna neno limeandikwa.
hariho amajambo yanditse ko avuga ngo Uwiteka arazi biwe,
Neno linasema ya kwamba Mungu anajua walio wake.
Kristo araza biwe.
Yesu anawajua walio wake.
Hariho urufatiro ruhari, nta bwoba dufise bw'ibihe, urufatiro rurahari,
Kuna msingi upo, hatuna uoga. Hey,
urufatiro rurahari.
msingi upo,
Rwanditseko amajambo avuga ngo Uhoraho Uwiteka araza biwe.
umeandikwa neno linalosema Mungu wangu, Mungu wangu Yesu, unajua wako
Icoma Ababetani, urufatiro rwanyu rukabaho kandi amazina yanyu akaba yanditsweho.
wa kunipa wabete, msingi wenu ukawepo, tena maneno, majina yenu yakaandikwa hapo.
Ijambo ryavuze ngo abavuga iryo zina, abavuga iryo zina rya Kristo barisenge bejejwe,
Neno limesema wanaonena neno jina hilo, wanalotamka jina hilo, waliombe wakiwa wametakasika, watumike wakiwa wametengenezeka ndani ya mioyo.
barikorere batunganijwe mu mitima. Abo n'abahirwe imbere y'Imana,
Hao ndio
n'abahirwe imbere y'Imana.
hao ni wenye bahati mbele za Mungu.
Twubakwe ku rufatiro ruzima rwa Kristo.
Tujenge juu ya mwamba, huyo ndiye Kristo.
Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Waliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki sana. Oh yes. Asante Bwana Yesu kwa neno lako. Wewe ni mwaminifu. Hakuna wa kufanana nawe na hakuna wa kulinganishwa nawe. Wewe unajua nyakati na majira. Wewe unaachia neno kufatana na mioyo iliyoiandaa, Mwokozi wangu. Asante kwa neno hili. Bwana, ukatupe neema ya kujenga juu ya mwamba. Tupe kutumia akili za mbinguni. Tupe kuongozwa nawe Jehova. Maana neno lako linasema, ni jambo gani litakalotuachanisha na upendo wa Mungu? Hakuna kitakachotuachanisha na upendo wako, Mfalme wa amani. Neno lako ni kweli. Wewe ni mwamba imara, na aliyejenga juu yako hatatikiswa na chochote.
Hata upepo ukija hautaweza kumuondoa ndani yako. Hata ikiwa mvua ya mawe haitasababisha kukuacha. Hata yakija mafuriko hayataweza kutufunika tutakapokuwa tumejenga juu yako, mfalme wa amani. Asante kwa jina, kwa neno lako. Asante kwa mtumishi ambaye umemtumia Bwana. Jina lako na liinuliwe. Walio na sikio na wasikie kile Roho wa Bwana amenena na kanisa. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu.